Yaani sita wa sita, ya kwamba wala pasipo imani haiwezekani ukampendeza Mungu. Mungu ni Mungu wa imani. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatuokoa kwa imani. Tunamwona Mungu kwa imani, tunatembea naye kwa imani, tunaamini ishara zake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kugundua kitu kimoja, ya kwamba kuna matatizo yanaweza kuwa kwenye maisha yako, si kwa sababu tu ya kuomba yanaweza ondoka, lakini kunahitaji mtu wa Mungu aliye na imani atamke neno la imani juu yako, na uliamini, ulidake na ulipokee, linatendeza muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka nikwambie, inategemea vile umeingia katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kuna mama mmoja jana alikuwa ananipatia ushuhuda jana. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na kipindi kigumu sana cha kupambana na ploti aliyoinunua, alafu kuna watu wakatokezea wenye uwezo wakachukua ploti ile. Na siku moja akaniambia, "Pastor, twende nikakuonyesha hiyo ploti." Tukaenda, akanionyesha ploti yangu ndio hii, lakini sasa tangu nichukue ni mwaka wa 15 sijawahi kupata haki. Kesi kila tukienda inarushwa na kurushwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ningekuwa nimeijenga, ningekuwa tayari naishi hapa zaidi ya miaka 15, lakini kumekuwa hivyo. Nikamwambia dada, hii ploti ni nzuri na iko mahali pazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nikamwambia acha tuombe kwa imani, na tuliomba. Wewe unafikiria kitu inakuwa kotini miaka 15, unafikiria ni kitu cha mchezo? Palihitaji imani. Jana nilikuja na furaha, niambia pastor, tumeshinda, ploti yangu nimepewa baada ya miaka 15. Ni kutamka tu, tunatamka na tunaumba kitu ambacho hakiko kiwepo na mambo yanatendeka. Haleluya! Wajua imani ni kitu ambacho ukisoma, hebu nisomee hapo uone kwa nini unahitaji kuamini neno ambalo linatoka kwenye madhabahu haya. Haleluya! Kwa nini unahitaji uamini? Si maneno yangu, ni maneno ya Bwana. Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20. Bwana Yesu asifiwe. Imani na inaweza ikaleta matokeo kwenye maisha ya mtu ambaye amefika mwisho. Nimekuja kugundua Bwana akamwambia Musa, nenda na Haruni atakuwa msemaji wako. Maana Mungu hawezi kufanya jambo mpaka kupatikane msemaji. Haleluya! Mpaka kupatikane nini? Msemaji. Kabla muujiza wowote hujatokea, lazima kuwe na msemaji. Soma 20:20.
Wakaamka asubuhi na mapema,
Wakaamka asubuhi na mapema,
wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Nao walipokuwa wakitoka,
Walipokuwa wakitoka, Jehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Asa,
Yehoshafati akasimama akasema, Sikieni, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu.
nisikieni enyi Yuda na wenyeji wote wa Yerusalemu. Nina ujumbe kwenu.
Mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika.
Mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika.
Waaminini manabii wake,
Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
ndivyo mtakavyofanikiwa.
Unapomwamini nabii ni kufanikiwa, unafanikiwa. Unapomwamini neno la nabii ni kufanikiwa, unafanikiwa. Unapomwamini Mungu kile kinafanyika ni kuthibitika, unathibitika. Lakini hata kama umethibitika, Mungu hawezi leta muujiza mpaka kukotokee nabii akatamke juu yako ili ukafanikiwe. Haya, mpaka kutokee nabii atamke ufanikiwe. Haijalishi njia yako inaonekana imefungana, akili zako haziwezi
Lakini nabii akiongea,
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu lazima akaongee.
kuna mtu wa Mungu lazima akaongee. Kuna mtu wa Mungu lazima akaongee. Kwenye situation yako hauhitaji watu, unahitaji mtu. Joshafati akaamka asubuhi,
Maandiko anasema asubuhi sana akamwambia, mwaminini Bwana mtathibitika, waaminini manabii mtafanikiwa. Vitu viwili.
Unapomwamini Bwana unathibitika. Unapoamini mchungaji unafanikiwa. Maana Mungu ameachilia neno la kufanikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Shukuru dada yule ametoa ushuhuda. Alikuwa anafanya kazi kwa nyumba. Akasikia. Natangaza. Bwana asifiwe. Akaja amekuwa akitoa damu kama yule mama wa Biblia inasema alitoa damu miaka 12. Hakuna kusimama.
Kaambia kuingia kukanyaga haya madhabahu leo tunaisimamisha katika jina la Yesu. Na tangia hapo ilisimama, hajaamini, akafikira pengine bendera ile itarudi, lakini hata sasa haijawahi tokea tena. Kitu cha kumtesa kinatokea kile kilichoamriwa cha wakati. Sema kila mateso yaliyowekwa juu yangu lazima yataondoka.
Haleluya. Haleluya. Ndiposa neno linayatayarisha matarajio yako. Haleluya. Neno linatayarisha nini? Matarajio. Kitu gani unatarajia? Wakati mwingine unatarajia hata kufanya biashara, lakini unauliza nani anaweza kunipatia fedha ya mtaji wa kuanza biashara? Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia huko hakuna mtu, unaona hakuna huko unaona. Lakini Mungu anaweza fungua njia
kwa mtu wa imani ambaye, maana Biblia inasema imani ni kuwa na matarajio kutoka kwa Mungu, si kwa wanadamu.
Soma Waebrania 11:1.
Imani ni kuwa na matarajio.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
Imani ni kuwa na hakika. Hakika Mungu anaweza kufanya yale aliyoahidi. Ndio Ibrahimu akasema, najua anaweza kufanya yale aliyoahidi.
Haleluya. Basi imani ni kuwa na hakika. Sema hakika. Yaani na hakika hii safari naenda, hakika sitarudi bure. Nina hakika sitarudi bure. Imani?
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo
Basi imani ni kuwa na hakika
Ya mambo yanayotarajiwa.
yatarajiwayo.
2024 matarajio yako bado yamesimama ama yamekufa? Kama yamekufa, natangaza yawe hai sana. Kila hujapata ukapate.
Bwana Yesu asifiwe. Kila hujapata ufanye nini?
Pate.
Kama ni promotion, kama ni kwenda college,
Pata. Pata. Kama ni kwenda pata.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nashukuru dada Diana, nilimwambia kile hujapata utapata. Kaja akaniambia nimepata scholarship lakini sijui. Nikamwambia wacha. Akaniambia masomo ninayosomea ingekuwa ni ya kulipia pesa, ni gharama juu, ningekuwa ni zaidi ya mamilioni. Lakini wakati Mungu ameingilia kati,
Kuwa na matarajio. Matarajio, yani Bwana atatengeza njia hata mahali hapana njia. Mungu ni Mungu wa kutengeza njia. Leo anza kuona njia inatengezeka. Ona njia yako. Kama ni mimi nitasema yeah.
Nasema ona njia yako. Ona njia, ona njia, ona njia, ona njia.
Wangapi wanaona njia? Sema Bwana naona njia. Sema Bwana tengeneza njia. Hata mahali hapana njia, Bwana ni Bwana wa kutengeneza njia. Natangaza katika jina la Yesu, 2024 kabla haijakwisha, Bwana amesema ni mwaka wa kumiliki pasipo mipaka. Nimeanza kuhisi ndani yangu kuna kitu Bwana anafanya, hata dakika zikiwa zimeenda, kuna kitu Bwana anafanya, hata kama dakika imekwenda, kuna kitu Bwana anafanya. Shauri. Sema Bwana anafanya njia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yanayofanya nini?
Tarajiwa.
Unatarajia nini mwaka huu? Ama umepigwa na hali mpaka matarajio ya umeanza kuyaona?
Ona tena, pata kuona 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 tena.
Nasema pata kuona tena.
Usififie kwa hali ambayo unapitia.
Unajua kuna hali unaweza pitia ukaanza kufifia. Eh? Hali zinaweza tokea nyumbani, kazini, kwa mzee, kwa
Usififie. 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 Mungu anayainua yaliyokufa, anayauisha yaliyotaka kufa, anayaimarisha yaliyokosa matumaini. Naona mtu ambaye aliyokosa matumaini jioni ya leo anatoka hapa na nguvu mpya. Mungu anakupa tena matumaini. Kama mimi ni wewe, sharia.
Bwana Yesu asifiwe.
Tena
Pata nguvu
tena
matarajio.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo,
Imani ni kuwa na mambo yatarajiwayo,
ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
bayana ya mambo yasiyoonekana.
Mambo yasiyoonekana.
Bwana Yesu asifiwe. Mambo yasiyoonekana. Ndugu, si utoe hiyo kayamba.
Mambo yasiyoonekana. Mambo
Haleluya. Juzi tulisoma ya kwamba yako mambo Mungu amewaandalia wampendao. Hiyo nafikiri iko 2:2-9, si ndio? Wakorintho wa pili 2:9 kama sijakosea.
Kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia.
Lakini kama ilivyoandikwa, hebu soma vizuri na nataka watu waelewe.
Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona
Kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halijaona, imani si kuona.
wala sikio halikuyasikia,
Wala kuna mambo haijawahi sikiwa,
wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao.
Endelea dada. Mambo ambayo Mungu amewaandalia watu wanaompenda. Unampenda Mungu? Kama unampenda Mungu fanya hai hai. Sema ya kwamba kuna mambo Mungu ameniandalia,
hata jicho hajaiona.
Haleluya.
Hata sikio haijawahi sikia. Mimi ndio nitakuwa wa kwanza ambao nitatendewa, ndio watu watasikia.
Halo? Cheza na Mungu Bwana, kuna mambo amekuandalia. Na haya mambo yote yanataka nini? Imani. Neno linakupatia nguvu ya kuyatarajia yasiyoweza kutarajiwa. Lazima uingie kwenye nafasi ya kutarajia vitu ambavyo kibinadamu haiwezekani. Unaingia kwenye viwango vya kimungu.
Amen.
Haleluya. Kuna maana yake ni nini? Kuna kawaida ya wanadamu na kuna kawaida ya Mungu. Sasa Mungu hufanya mambo.
Warumi 4. Warumi 4. Haleluya. Warumi 4. Kila mtu amefika. Kuna mambo Mungu anataka. Haleluya. Asifiwe Yesu. Yako mambo. Nataka nikupatie muda ya kwamba umefika tuweze kwenda. Ni vizuri tufuatane nayo kwenye maandiko. Warumi 4, anza kusoma mstari wa 18. Inasema nini?
Naye aliamini, naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa,
Na aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa,
ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu akayatarajia kutoka kwa Mungu mambo yasiyoweza kutarajiwa. Haleluya. Mambo gani Ibrahimu anayatarajia? Sara amefikisha 90, shosho na yeye ni kukaa. Haleluya. Kawaida miaka 40 sina ngapi kama 50, basi matokeo yameisha. Hiyo ni desturi ya wanadamu, imefika mwisho. Akili za wanadamu zimefika mwisho. Lakini Abrahamu anasikia sauti ya Bwana. Bwana anamwambia Abrahamu, hata sasa nitajipatia mtoto kutoka kwa Sara. Maandiko yanasema akaamini, akayatarajia yasiyoweza kutarajiwa. Wewe umekufa moyo kwa mambo ambayo kidogo hata yanaonekana onekana. Haleluya. Wewe umekufa moyo kwa mambo at least yako inaonekana inaweza change.
Hii ya Abrahamu ilikuwa imekwisha, ime expire. Expire date ni kitu ambacho hakiruhusiwi kuliwa hata kama ni mkate, mambo yake finish. Lakini Bwana anasema hapo hapo yaliyokufa naweza tengeneza tena, ninaweza kuumba tena, ninaweza fanya tena. Hey!
Naye akayatarajia.
Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa.
Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Aliamini.
Imani lazima uamini. Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania 6, mtu amwendee Mungu kwanza lazima aamini ya kwamba yeye yupo na huwapatia thawabu wale wamtafutao.
Kwanza lazima uamini. Kama unakuja kwa hii church, kwanza lazima ufanye nini? Kama unakuja hapa kwanza lazima ufanye nini? Uamini ya kwamba Mungu ako wapi? Nasema uamini ya kwamba Mungu ako wapi? Usikuja hapa kama unakuja kwa mganga. Kuja kama unakuja kwa Mungu aliye hai.
Sema yote yaliyoonekana yamekufa, Bwana atayafufua tena.
Mungu ni Mungu wa kutenda miujiza mahali wewe unasikia sasa nimefika mwisho. Usikatishwe tamaa na hali yoyote, na usiache ujasiri wako ambao unatembea nao kwa sababu ya circumstances ambazo zimejitokeza katikati.
Wewe endelea, sukuma imani yako, tembea na imani, mwambie shetani. Lazima uwe na neno la kumwambia shetani, hata ikionekana imetokea green, mimi bado najua Bwana yuko kazini, atanitengenezea njia. Hata kama inaonekana mambo hayaendi vile nilivyotaka, Bwana atanitengenezea njia. Kama unaamini Bwana anatengeneza njia.
Haleluya! Bwana anatengeza njia tena, akayatarajia yasiyoweza.
Unajua uzao wako utakuwa kama nyota bahari za angani. Angalia vile nyota zinakaa, ndio uzao wako. Ana Bwana, naamini Bwana. Hata miaka imeenda bado naamini Bwana, wewe ni Mungu, maana uko na uwezo wa kurenew nguvu. Wewe unauisha vitu vilivyokufa. Wewe unauisha vitu vilivyoisha kazi. Ndiposa unaweza kuona watu walio kwa hii kanisa, wewe kukutana na watu ambao ni marika yako ambao hawajaokoka, wamezeeka, wamekongoloka meno. Aise, kutana na mtu kwa yaani unajua meno kumbe huwa ni style ndio unaonekana tu uko handsome. Ni meno. Ikiondoka watu watakuwa wanacheka wote. Maana ukifanya hivi watu wanaweza kimbia. Pia hizi meno zikitoka ibaki ile chaitwa nini hichi? Asiki, yani meno ziondoke zote. Mfizi. Unatisha hata sura utachange. Sura watu watakujua ni wewe David. Yaani kumbe meno inabadilisha mpaka sura ya mtu. Unauliza huyu ni yeye? Maana unatokea na vijimbuzi vingine ambavyo hata vya ajabu ajabu vya kutisha tisha.
Patia Mungu wetu utukufu na sifa. Meno yako ni dhahabu.
Unajua kila kitu Mungu amekiumba kizuri. Kuna mtu ukimwangalia yani unasema anapendeza siku hizi. Ni meno. Maana yameweka ile yani ile shape good. Iko fresh. I say Bwana Yesu asifiwe. Na kama una meno nitakuombea amen in Jesus name. Katika jina la Yesu.
Pokea muujiza wa kumea meno.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna Jehova anakumbuka kuna mhubiri mmoja kwa Tanzania alikuja kule kwetu. Akasema watu leo nataka kuombea wagonjwa, lakini sio wagonjwa. Watu ambao wana meno ndio wakuu, watu wakaangaliana. Hii ni mpya. Watu walitoka. Unaambiwa kuangalia jirani yako kama hana meno. Wamshtua asitoke. Kwa sababu vigogo yote.
Na wapachika, na wapachika, na wapachika, wakapachikwa wote.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna watu wanaamini naweza kuombea malaria lakini siwezi kuombea meno yako ikatoka. Bwana Yesu asifiwe. Muamini Mungu katika hali zote. Wewe kazi yako ni kuomba, kazi yake ni kufanya nini? Kutenda. Asipotenda ni yeye, wewe umefuata neno lake. Sio unaanza kujigonga gonga, oh sasa kama ikutendeka itakuwaje? Siku moja ndugu mmoja alikuwa anahubiri. Biblia akasoma kile kifungu pale inasema, ponyeni wagonjwa, fufueni wafu. Akatangaza hata wafu wanafufuka. Wazee wa ule mtaa wakamngojea, wanamtu amededi. Bwana Yesu asifiwe. Wakangoja. Wakamwambia, ndugu, tuna mtu amekufa siku mbili. Sasa tumesikia ukisema. Ndugu akamwambia, Yesu, maneno yako imenipoza leo. Alafu akasikia sauti ilikuwa inamwambia, kama ulikuwa unasema kama mzaa ama ulikuwa umeaminisha? Unaamini Mungu anaweza? Akasema ndio naamini. Akamwambia basi wewe nenda, si wewe. Lakini anaenda anatetemeka, wale wazee wamekasirika na nyaunyo. Usipofufua huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda wakaingizwa kwenye chumba cha marehemu. Ametolewa nguo zote. Akamwambia ndio huyu marehemu.
Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani,
Hakuwa dhaifu wa imani,
akifikiri hali ya mwili wake
Akafikiri vile mimi nishadedi. Hata Sara, hata tukae tumekuwa brother and sister, sister and brother. Yani no function is going normal. It's very, very very tough. Hallelujah. Oh, hallelujah. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani, akifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akatiwa
umekwisha kufa, Umri wa kama miaka 100 na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Lakini akiona ahadi ya Mungu,
Abrahamu amefikisha miaka so na Sara yuko na 90. Lakini maandiko yanasema
Lakini akiona ahadi ya Mungu
lakini akiona ahadi ya Mungu
hakusita kwa kutoamini,
hakusita kutoamini, alitiwa nguvu.
bali alitiwa nguvu kwa imani,
Leo hii neno
Ikutie nguvu. Nasema hii neno ikutie nguvu kwa vitu ambavyo vimechelewa. Hii neno ikutie nguvu. Chochote kilichochelewa, majira imefika. Abrahamu alingojea, akangojea, akangojea, akangojea. Akiitwa na Bwana alikuwa na 75, akangoja 25 another. Oh, hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Akatiwa nguvu. Ni ngapi? 20? Dada, ni ngapi jamani? Sio kuna hicho paza sauti ongea. Ni ngapi? 20.
Lakini akiona ahadi ya Mungu
Lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini,
hakusita kwa kutoamini, bali alitiwa nguvu kwa imani,
bali alitiwa nguvu kwa imani, akamtukuza Mwenyezi Mungu, akasema hakika najua anaweza kufanya alichoahidi.
kumtukuza Mungu.
Haleluya.
Pokea imani katika jina la Yesu. Pokea imani katika jina la Yesu. Pokea imani katika jina la Yesu. Pokea.
Bwana Yesu asifiwe. Langa leo ametushuhudia amepata mtoto. Mtoto wako wa kwanza, wa pili alikuwa na miaka ngapi? Wacha yule wa kwanza, wa pili, wakati tukiomba na wewe alikuwa na 15. Walikaa miaka 15 hawapati. Wakaja hapa na mke wake, wakaniambia, Pastor, tunataka tuombee. Tumejaribu, baada ya hiyo tukajaribu kutupa draw, no draw. 15 years. Sasa tukasema hapa panahitaji nabii atamke. Si ndio Biblia inasema waaminini Mungu mtathibitika, aminini manabii mtafanikiwa. Nikamuuliza mama, unaamini? Choose. Unataka mtoto A au B? Unataka mtoto aina gani? Akaniambia nina vijana wawili wa kiume, nataka msichana. Nikamwambia utapata msichana malaika mzuri, kibonge, mwenye madimples. Nilimtabiria akiwa tumboni. Haleluya. Alipopata mimba akaambiwa na madaktari, hii mimba hawezi kujifungua mama kwa sababu sijui nini. Wakanipigia simu, pastor, nimelazwa, kuna condition sijui some nini mliziita some sijui nini hizo. Nikamwambia hizo, God ataintervene.
Mungu ataingilia kati.
Bwana Yesu asifiwe. Nikaomba kwa simu. Baba tuko hapo huko Bomet na mama. Wametoka wakaja Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia hii shida mama imechukua pesa yote. Nikamwambia mlifanya vibaya. Kuna nabii tena unaenda yote inaenda huko. Ilikuwa nyingine ikuje huko. Lakini si neno pia.
Wacha Mungu atende ndio uamini. Na Bwana akatenda, mama akajifungua mtoto kama alivyotabiriwa, mashavu yakamotoka na kumotoka, madipo piga Bwana Yesu. Nikamwambia utapokea watoto kuanzia sasa kwa idadi unayotaka.
Idadi unayotaka. Sasa hivi ni wiki tatu tena mama amejifungua. Sasa mahali imefika, mzee piga stop kidogo. Hii speed.
Sema
Unasikia kabisa, iwe ni kwa watoto, iwe ni kwa mzee, iwe ni kwa mke, wacha nikwambie, amini tu. Si ndio Yairo aliambiwa? Wakiwa naenda, mama mmoja akatokezea akamgusa, akasimama. Jamaa mmoja akaja akamwambia, wachana na mwalimu, ripoti nimekuja nayo si nzuri, amededi, mwache tu mwalimu. Yesu akasikia. Bahati nzuri Yesu alisikia. Akamwambia Yairo, amini tu, wachana na hiyo ripoti, wewe amini tu. Na wakaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu inawezekana. Jinsi ametufundisha somo zuri asubuhi. Alituambia asubuhi. Wamwitao. Mimi nishachukuliwa tayari. Kumwita Bwana. Na wamwitao wataponywa. Wamwitao watakombolewa. Wamwitao atawainua. Usiache kumwita Bwana. Kwenye hali yoyote. Usikate tamaa tu mpaka inafika mahali. Haleluya. Jitie nguvu katika Bwana. Kweli kuna mambo yanatokea unalia mpaka unakosa nguvu ya kulia. Lakini baada ya kulia usirudi nyuma, inuka tena, anza kutia nguvu. Daudi alilia. Maandiko yanasema alilia mpaka akakosa nguvu sana. Unajua vile mtu analia mpaka anakosa nguvu. Yaani unaanza alafu unafika umelia mpaka unakosa nguvu. Yaani umekosa nguvu lakini lazima ulie. Yaani mpaka saikelu sikelu. Yaani unakaa design.
Najua kuna mahali unapitia, lakini nakutia moyo, usife moyo, shout yeah!
Usikufe moyo. Haleluya. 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 Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jana nikamwambia mama, sasa kwa sababu Mungu ashafungua plot jenga. Kaambia mtoto amepita, ameenda, ameitwa. Akamwambia sasa wachana na kujenga, mpeleke mtoto mbele ndio atajenga. Basi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Very big miracle. Bwana Yesu asifiwe. Na watu mimi nakasirika, watu mnatendewa miujiza kubwa kubwa hata mnakuja tu kuambia pastor. Sio usimame hapo ushuhudie watu. Simama hapo ushuhudie watu, watu waone Mungu. Mungu, aisee Mungu, hata kikwambia unaweza kujikuta yani unashangaa. Mungu, mtu ambaye ungetarajia. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye hungetarajia. Jumapili ijayo nitamconvince ashuhudie. Yaani muone matendo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pengine ushuhuda wake itakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa umefika 2021.
21. Huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi.
Akijua hakika. Kuna wakati unajua hakika Mungu anaweza kufanya kupita yale aliyoahidi.
Huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi.
Endelea.
Kwa hiyo ilihesabiwa kwake kuwa ni haki.
Endelea.
Walakini haikuandikwa kwa ajili yake tu kwamba
Haikuandikwa kwa ajili ya Ibrahimu tu, bali kila mtu atakayeamini kama Ibrahimu atapokea. Soma hiyo.
Walakini haikuandikwa kwa ajili yake tu kwamba ilihesabiwa kwake, bali na kwa ajili yetu sisi tutakaohesabiwa vivyo hivyo. Sisi tunaomwamini yeye aliyemfufua Yesu Bwana wetu katika wafu.
Unasikia? Si kwamba imeandikwa kwa sababu ya Ibrahimu, hata wewe ukiconnect imani yako vitu vinatendeka. Haleluya. Hata wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe. Mwe mnashuhudia, nitakuwa nawaita mshuhudie.
Dada Karo, utayarishe ushuhuda wako. Ule tuliombea msichana wako sasa hivi yuko kule, alifurahi kama 3 weeks. Sasa neno ile condition ilikuwa na tukapray. Mwingine Mama Perez akuja hapa shuhudie, yuko huko kwa Sunday school. Mumpelekee ripoti. Jumapili nataka watu washuhudie hapa. Unajua huwezi kunyamazia ushuhuda ile kitu Mungu ametenda. Haleluya. Nataka tuanze kuiona ile faith ambayo tunaihubiri hapa. Wewe kama uko na ushuhuda wako na Mungu unyamazie, wewe unyamazie. Lakini wale washaniambia nawaita hapa. Haleluya. Watuambie, usikie mambo mpaka masikio yashi. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia sasa nachukua imani kupitia neno la Bwana. Imani ni neno, bila neno hakuna imani. Usipoamini neno hakuna kitu utapokea kwa Mungu. Neno ndio linathibitisha Mungu ya kwamba Mungu amenena na atatimiza. Haleluya. Neno linaongea kwenye mazingira si ya kawaida. Mungu hawezi kuongea kwenye vitu ambavyo unaweza kuona. Mungu anaongea mahali huoni. Sema mahali sioni. Maana imani si kuona. Imani ni kuamini. Hii neno imetoka kwa nabii na iamini vile ilivyo. Fungua nini Wafalme 7. Wafalme wa pili 7. Bwana asifiwe.
Amen.
Wafalme wa pili 7. Mungu atupatie neno. Wafalme wa pili 7. Nisome 1, 2, 3.
Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana.
Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana.
Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria.
Endelea. Ndio. Namba 2.
Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana?
Akamjibu mtu wa Mungu akisema,
Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula.
Basi tosha.
Basi
Haleluya. Huyu mtu ni mtu ambaye hana imani, anataka vitu vya kuona, lakini neno la Mungu huumba. Hata kama hakiko, neno linaumba. Ndiposa Ezekieli akaambia mifupa, enyi mifupa, lisikieni neno la Mungu, na mifupa ikaanza kusongelea. Neno linaumba. Jina la Bwana libarikiwe. Ilikuwa hali mbaya, kulikuwa na njaa ya kukata na shoka, njaa mpaka watu walikula mavi ya njiwa, wengine wakachinja watoto wao wakala. Yaani tunakaa tunaangalia mtoto wetu mmoja, nasema hii inaweza kuwa chakula hii. Shika mtoto unamnyong'ora, unamweka kwa jiko, unachoma nyama. Ilikuwa hivyo. Wakala watoto, wakala mavi ya punda, mavi ya njiwa. Kulikuwa njaa, hakukuonesha dalili. Mungu haongei kwa dalili, Mungu anaongea kwa dalili ya ndani, ndani ya ndani, si dalili ya nje. Lazima ndani huhisi. Hata kubarikiwa lazima uanze kuhisi ndani naenda kubarikiwa. Haleluya. Si mambo ya macho. Eliya akasikia ndani yake, akasema kesho.
Jamaa mmoja kidomodomo ambaye mfalme hata pia analalia mkono wake. Usilalie mkono wa mtu ambaye haelewi mambo ya imani. Na ndiposa watu wengine huamini marafiki ambao hata waelewi imani. Akianguka anaanguka na wewe. Amini, weka imani yako kwa neno, usiweke imani yako juu ya watu. Ukiweka imani yako juu ya watu watakutatiza. Akienda unaenda na yeye, na wewe hujui mahali unaenda. Lakini ungespeak. Huyo jamaa akasema kama huyo Mungu angetengeza madirisha mbinguni tukayaona tungeamini. Si ndio? Akasema mbili, soma.
Tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni,
Kama Bwana angefanya madirisha huko mbinguni, hilo jambo lingewezekana.
je, jambo hili lingewezekana?
Elia akamwambia, haha, wewe kwa sababu una imani utaona na utakula. Akamwambia,
Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula.
lakini hutakula. Unapokosa kuamini maneno ya nabii, kuna vitu ulikuwa upate hautapata. Haleluya. Maana nabii haneni kwa ajili yake, ananena kwa ajili ya Bwana. Maneno ninakupatia katika ibada hii si mambo yangu ya nyumbani, ni mambo ya ufalme. Yule aliyenituma, yule ambaye tunasoma tunamthibitisha kwenye maandiko. Haleluya. Elia akasema kesho, jamaa akasema ungekuwa na madirisha tukayaona ungeamini, lakini hamna kitu. Hii jua kali, mvua haijanyesha. Wacha nikwambie, unaona hii Kenya inaweza kuwa sasa watu wanalia sio uchumi uchumi, lakini mimi nakwambia kuna mtu mmoja tu anaweza lisha Kenya hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale walikuwa wanafanyia interview juzi, mmoja anasema sio kuna bilioni 2, ni uongo. Hapo na zaidi hata bilioni 10. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unawapaka paka kuna bilioni 2. Unafikiri bilioni 2 ni pesa kiasi gani? Bwana Yesu asifiwe. Huyo anatosha kulisha Mombasa mzima. Watu wale wanywe. Kuja ukiwa na matarajio. Naenda kukutana na mtumishi wa Mungu. Haleluya. Nawe utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Elia alikuwa mtu wa imani, ni kuongea tu. Siku moja anatesa imani. Bwana Yesu asifiwe. Anakwenda anakuta tu mama mmoja mshirani mjane, anaokota kuni zake mbili apike, akule, afanye nini? Akufe. Sema akufe. Yaani kifo ndo aliona mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo ndio mwisho, ndio moyo wake, ndio kipenga kilichobaki, ni kule ni kufe. Imani ni kitu kizuri, imani ni kuriski. Elia akamwambia nipikie mama, akamwambia mimi nimebaki. Yule mama alikuwa mkweli, hakuwa mwokovu wa vuguvugu. Alianza hata kuna mchimchiko hata utanywa maji. Akasema imebaki kovu ya unga. Yaani ukweli wangu wote naongea kile kilichobaki, na kachupa kama mafuta kadogo, na tunatengeza chapati mbili, yangu na mtoto wangu, tukule tukunywe maji tu dai, maana hamna kitu. Elia akamwambia mama, tengezee kwanza vyombo. Mama akamwambia Elia, mtumishi wa Mungu, kama vile Mungu wako aishi, naamini maneno yako, wacha nikafanye. Akaingia na kwenda kupika kwa uzuri. Alipika na kiimba nyimbo za sifa kwa hiyo chapati, akigeuza anaimba tawala Bwana tawala, chapati inaiva. Elia yuko nje chini ya mti amekaa. Haleluya. Sio unapika chapati, mtumishi wa Mungu, acha. Umekasirika. Pastor amekutembelea, wapika Nimekasirika kweli mpaka pasta anasema Roho ameniambia nisikule kwa sababu niko saumu na hayuko saumu. Kabidi aondoke aingie pale Green Joint aitishe chapati yake akate kati na supu akule. Na chakula.
Bwana asifiwe. Yule mama aliimba nyimbo za sifa, akamaliza, akachukua chapati akaileta, akaweka ukaraba. Alipokuwa anakula, mtoto anamtolea macho.
Mtoto akaitwa na mamake, kabebi nifuate. Mama ikiwa na hekima, napeleka mtoto huko, kaa huko, acha kule. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watoto wengine bwana, hebu tufundishaneni bwana. Mtoto unaona chapati ya mgeni anaikata. Chapati. Aise, tena umempikia mgeni wako kuku. Mtoto anaenda bwana, anachukua hiyo paja, anakimbia nayo. Peleka huko ndani, kufungia bedroom.
Asije akaponyosha muujiza. Je, muujiza lazima ukamilike wote? Haleluya. Yule Elia alipokula na kunywa, akamwambia mama, sasa ingia, kwa maana Bwana asema wa majeshi, hilo pipa halitawahi pungua, hiyo chupa haitawahi kwisha. Sasa unabii ndio ukatimia. Mama aliporudi, alipoangalia duka lile unga, akasema nimeona, nimeona. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu unalinda muujiza. Unajua kulinda muujiza, ukisoma Mwanzo 15, wakati Ibrahimu alitoa ile sadaka, maandiko yanasema alikuwa analinda ndege wasimdonde, na alikuwa na mawe anawafukuza. Sadaka ni ya Bwana hiyo, ndege msikule. Ndiposa Mungu akamwambia Ibrahimu, nimeiona imani. Mungu akamletea kwa usingizi, kabia katika imani. Nataka nikwambie, Bwana Yesu asifiwe. Uzao wako utachukuliwa miaka 400, lakini ile nchi watairithi tena, kwa sababu wewe ushafanya agano na mimi, nitalikumbuka agano langu kwa ajili ya vizazi vyako. Hivyo jina la Bwana libarikiwe. Sema Bwana Yesu asante. Nachukua imani, niongezee imani, nisaidie Bwana. Imani yangu imepigwa ikawa inafifia, lakini katika ibada nisaidie tena kuichochea imani ndani yangu. Bwana nisaidie, ijenge imani ya kuhamisha milima. Naamini kwako inawezekana, katika jina la Yesu.
Chapie Bwana makofi mazuri. Chapie Bwana makofi mazuri.
Imani ni kuamini. Imani ni kuamini. Mungu, mtumishi wa Mungu anaweza kusema neno tu la imani, inategemea vile unalidaka, unakwazika ama unalidaka. Haleluya. Wafalme wa Pili 5. Angalia mtu mmoja huyu alikuwa akisema nilifikiria atafanya hivi. Usiende kwa Mungu na akili zako vile unataka afanye. 9 to 12.
Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe
Elisha akapeleka ujumbe, message. Endelea.
akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi.
Akisema,
Lakini Naamani akakasirika, akaondoka akasema,
Akakasirika. Kuna watu wanakuja kwa pastor wanapewa maneno lakini wanaondoka wamekasirika, wamesinyika. Yaani pastor ndio ameona nini? Ndio akuniambia hivyo, bali ndio badala nikemee mkono, nyanyanyanya. Oh, haleluya. Endelea. Number 7, number 11.
Lakini Naamani akakasirika,
Twende kwa ujasiri kidogo dada. Lakini Naamani akakasirika akaondoka.
akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu
Tazama nalidhania bila shaka angetoka kwangu, na kusimama.
na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ukoma na kuniponya mimi mwenye ukoma.
Endelea. Na kunipapasa mahali ugonjwa wangu huko. Endelea. Kuna watu usipoombea ukaekelea mkono wanaona hawajaombea. Yaani pastor tu kuna watu wanachagua ile naekelea mkono unakaza. Alafu kwangu anafika tu ananigusa, anapitisha. Kwa mwingine anakaza. Halo! Ushawahi kuwa na swali kama hilo ndani yako? Sema Bwana leo nikomboe. Bwana asifiwe. Sema Bwana leo nikomboe. Nishawahi kuwa na dhambi kama hiyo ya kufikia huyu Bwana ana upendeleo. Haleluya! Sikuwekelewa mikono sana ndio inatenda kuamini kwako. Haleluya! Sasa huyu jamaa nafikiria angetoka akaniekelea mkono akanipapasa mahali aniguseguse mahali ukoma huko hata alafu anatumana tu nenda uoge, kani huko kwetu hakuna mito. Kwanza mimi na swimming pool nzuri ambayo ina marashi. Hebu soma hapo.
Je, Abana na Farfari mito ya Dameski si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira.
Akaondoka kwa hasira.
Watumishi wake wakamkaribia wakamwambia, wakasema, baba yangu, kama yule nabii angalikwambia kutenda jambo kubwa, usingalilitenda.
Wakamkaribia wakamwambia kwa unyenyekevu, wakamwambia Bwana, kama yule nabii angekwambia kutenda jambo kubwa,
Je, si zaidi basi akikwambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajichovya mara saba.
Akaambiwa tusiutii tu. Shuka unyenyekee tu kama mjinga. Ingia tu mto. Okay, wacha waseme tushuke. Haleluya. Akashuka.
Ndipo akashuka.
Alafu akapatia yule jamaa barua. Nikishuka mnahesabu Ndio. Moja. Mbili, mbona sisikii? Mbili. Endelea, endelea.
Ndipo akashuka akajichovya mara saba katika Yordani, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu,
Mara saba katika sawa sawa na lile neno la yule mtu wa Mungu,
naye nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama
na ngozi ya mwili wake ikarudi ikawa kama mtoto mchanga.
nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi.
Glory to God. Mungu anataka watu wa kutii tu faith ikiwa ndani yako, haijalishi zile hali unaziona wewe tii. Wakamwambia Bwana, sikutii tu, si ungetii tu. Yeye alianza wajua huko kwetu kuna mito mizuri, ndio mito wa Mwakingani ni mizuri, lakini hata hii mto Voi ingia tu. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda akaingia, nyama yake ya mwili wake karudi kama ya mtoto. Mungu hulituma neno. Bwana anasema Bwana hulituma neno lake likawaponya katika maangamizi yao. Mungu hulituma neno likuponye. Kama unatarajia uponyaji, Bwana Yesu asifiwe. Si ule wa kuuziwa maji, si ule wa kuuziwa fagio, si ule wa kuuziwa keki ya upako, keki na biskuti za sumu za upako. Chukua neno, nenda nalo, nenda nalo.
Sema katika jina la Yesu, nimeamini neno, mambo yatabadilika. Haijalishi mashetani wameongea nini, kimila ya kwetu inaongea nini, damu za kwetu zinaongea nini, mashetani wa kwetu wanaongea nini, mambo ya mababu inaongea nini. Mimi nakataa, nashika neno la Bwana, nasonga kwa imani, namwamini Jehova ataweza kutenda mimi na nyumba yangu.
Amini. Bwana asifiwe. Amini tu. Na nyimbo alikuwa tunaimba za amini Bwana wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuamini tu. Muamini Yesu. Ondoa vitu vyote, amini Yesu. Amini jina la Yesu.
Gift ametufundisha kila atakayelitia jina la Bwana ataponywa, ataokoka. Na katika Sayuni yale mabaya, hiyo ni Yoeli 2 ngapi? 32. Inasema vizuri, Yoeli 2:32. Sikia vile inasema. Oh, karabasha.
Na itakuwa ya kwamba mtu awaye yote
Na itakuwa ya kwamba mtu awaye yoyote atakayeliita jina la Bwana ataponywa.
atakayeliita jina la Bwana ataponywa. Kwa kuwa katika mlima Sayuni na katika Yerusalemu watakuwako watu watakaookoka,
Katika mlima Sayuni na katika Yerusalemu watakuweko watu watakaookoka.
kama Bwana alivyosema.
Pigie Bwana makofi mazuri.
Hapa kutakuwa na watu watakaookoka. Hapa kutakuwa na watu watakaoponywa. Hapa kutakuwa na watu watakaobarikiwa. Hapa kutakuwa na watu watakainuliwa. Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe. Na kuombea Mungu akakukumbuke
Katika jina la Yesu. Naomba Mungu akukumbuke katika jina la Yesu. Chochote kilichofusha moyo wako leo, pokea nguvu tena. Wala usisimulie vilivyoharibika, anza kusimulia yaliyo mazuri. Achana na ripoti mbaya, zungumza ripoti njema.
Unajua wakati mwingine shetani anataka akukumbushe. Maandiko yanasema msiyakumbuke wala msiyatafakari mambo ya kwanza.
Tazama, natengeza kitu kipya sasa. Wachana na kile kilishapita. Wewe sahau, fanya kama hujaona. Hebu angalia, kuna kitu Bwana anaenda tena, kuna kitu Bwana anaenda tena, kuna kitu Bwana anaenda tena. Sijui kama mnanielewa.
Aisee, mnanielewa? Mnanielewa? Kuna kitu Bwana anaenda tena. Wachana na kile kishapita, kimekoroga imani yako, kimefusha imani yako. Wacha kuangalia hapo.
Amini sasa, kuanzia leo Bwana anaenda tena jambo jipya. Haijalishi majirani walionizunguka wamekuwa wakiongea nini kunihusu, mimi sitasikia maneno yao. Nitamtazamia Bwana, nitainua macho yangu katika milima, msaada wangu watoka pale. Kama ni wewe shauri.
Unajua kuna watu hawawezi endelea, wanasikia vile majirani wanaongea. Wewe ukifungulia masikio yako majirani, marafiki, watu hawana ripoti njema. Wana ripoti ya kukausha moyo wako. Moyo unakaushwa. Unakaushwa. Mpaka unabaki empty. Bwana Yesu asifiwe. Lakini moyo wako tazamie Bwana. Mwambie Bwana, hata sasa yale yamekwisha yapita, nitengezee mapya. Na maandiko anasema na nchi itabadilika na Mungu ataumba mapya tena. Bwana Yesu asifiwe. Usiwekwe na yale ya zamani, usiwekwe na ya mwaka jana, usiwekwe na ya mwezi uliopita, usiwekwe na ya wiki iliyopita, usiwekwe na ya siku ya jana. Anza kuona leo Mungu anatenda kitu kipya.
Ona leo Bwana anatenda kitu kipya.
43:18 Isaiah. Tumalizie hapo. 43:18. Sikia vile inasema. Msiyakumbuke.
Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani.
Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani.
Tazama, nitatenda neno jipya,
Tazama, nitatenda neno jipya, sasa hivi litachipuka jambo jipya,
sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa?
mtaliona sasa.
Nitafanya njia hata jangwani
Nitakutengenezea njia hata jangwani, hata mito nitainua jangwani.
na mito ya maji nyikani.
Mahali watu wamesema ni jangwani, Bwana atatengeza visima jangwani.
Jangwani kumetabiriwa kuwezi toka maji, lakini wewe utachimba kisima jangwani na maji itatokea jangwani. Yaani Mungu ni Mungu wa jangwani. Mahali umefika mwisho wako, pale unasema ndio jangwa, hapo ndio anakutokea. Haleluya! Akamwambia Hajiri, angalia mtoto analia Ismaili, usilie tena, mbele yako katika jangwa natengeneza kisima, macho yako ifunguke ione mahali umefika unakata tamaa, hapo ndio Hajiri akachukua maji akamnywesha mtoto wake na mengine akaweka kwa kiriba. Safari ikaendelea. Watu waliookoka, safari yetu ina matumaini, njia yako ina matumaini. Usikate tamaa, Mungu anatengeza visima ndani ya jangwa.
Mungu anatengeza visima ndani ya jangwa. Haleluya. Wakati Ibrahim anamwambia, Ibrahim alikataa kumfukuza Hajiri, akaenda kwa Mungu. Unajua kuna watu wa ajabu sana. Sasa ile mambo yanalala upande wao, hawataki kuuliza Mungu. Kikiharibika ndio anaenda kuuliza Mungu. Siku ya kwanza Sara alimwambia ingia kwa Hajiri, hakwenda kuuliza Mungu. Sara ameniambia niingie kwa Hajiri, aliingia bila kuuliza. Haleluya. Lakini siku Mungu Sara anamgeuka, fukuza Hajiri. Akaenda kwa Mungu. Mungu aje Sara ananiambia Hajiri, Mungu anamwambia sikiza sauti yake kama ile ya kwanza. Akarudi. Mungu anajua kukomesha watu.